رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع. الحديث. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, rubba saim, yawezekana kuwa mtu amefunga kisha asipate katika saumu yake isipokuwa ni njaa, waliyadhu billah. Kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watarajia malipo, kumbe kwa sababu ya akhlaqi zako mbovu umefunga alafu ni muongo, umefunga alafu wasengenya, umefunga alafu waliyadhu billah waingilia heshima za watu. Fahamu ewe ndugu yangu Muislamu, kwa saumu yako ipo katika mashaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Yawezekana kuwa umefunga kisha usipate malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah, isipokuwa njaa na kiu. Ibadallah, aliyefunga yapendekezwa kwake yeye ajipambe na tabia njema, bali ibada ya saum yatuelekeza sisi kujipamba na akhlaqi nzuri. Miongoni mwa akhlaqi ambazo kwamba zaelekezwa na ibada ya saum na tufaidika nayo ni kujipamba na al-afaf wal-iffa, kujipamba na sifa hii ya kujitakasa kutokana na uchafu na kujipamba na ucha Mungu. Bali katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kufaradhisha ibada ya saum ni kuhakiki jambo la taqwa. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala akiweka wazi na kubainisha malengo na hikma ya kufaradhisha ibada ya saum ni kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapomcha Allah subhanahu wa ta'ala unajitakasa na kujiweka mbali na kila sampuli ya maasi. Ibada Allah, katika adab na akhlaq ambazo kwamba tujifunza kwenye ibada ya saum ni kuwa saum yamna'u min ar-rafath, saumu yatuzuia sisi kutokana na maneno machafu. Kwa hiyo unapofunga ni kinga na ya kuzuia wewe kutokana na maneno machafu. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل. الحديث رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, saumu ni kinga, basi anapofunga mmoja wenu asitoe maneno machafu, asiwatusi wengineo, asiingilie heshima zao. Fala yarfuth wala yajhal, wala asifanye mambo ya kipumbavu na mambo ya kipuuzi, bali ajitenge nayo, ajipambe na akhlaqi njema na ajipambe na tabia nzuri.